Mstari wa mbele katika kuhakikisha nchi yetu inapata takwimu za kutosha kwa ajili ya kuendelea kupanga na kutatua matatizo ya Watanzania. Hivi sasa nchi yetu ipo katika kutekeleza tafiti mbili za kitakwimu ambazo zinafanyika katika mikoa yote nchini ukiwemo mkoa wetu wa Dodoma. Tafiti hizo ni utafiti wa shughuli za kiuchumi na kijamii na utafiti wa kilimo wa mwaka 2022-2023. Tafiti zote hizi ni muhimu kwa kuwa kwanza, zitaiwezesha nchi yetu kupata takwimu rasmi ambazo zinatumika katika kutunga na kuhuisha sera za nchi yetu. Pili, kupanga mipango ya programu za maendeleo, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake. Tatu, aidha takwimu zitakazozalishwa katika tafiti hizi zitatumika pia katika kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango na programu za maendeleo za kikanda na za kitaifa. Utafiti wa shughuli za kiuchumi na kijamii wa mwaka 2023-2024 Tanzania Bara. Utafiti wa shughuli za kiuchumi na kijamii unahusisha shughuli ofisi zote zinazofanya kazi katika jengo au majengo ya kudumu nchini Tanzania. Shughuli au ofisi hizo ni zile ambazo zimesajiliwa na mamlaka yoyote inayotambulika kisheria. Kwa maana hiyo, utafiti huu unatumia taarifa kutoka kanzidata za mamlaka mbalimbali zinazotambulika na serikali. Ndugu waandishi wa habari, madhumuni ya utafiti huu ni kupata idadi ya shughuli za kiuchumi na kijamii zilizopo katika sekta iliyo rasmi Tanzania Bara. Pia kupata muhimili wa sampuli kwa ajili ya tafiti nyingine za kiuchumi na kijamii zitakazofanyika. Lakini pia namba tatu ni kutumika katika mwongozo wa watafiti mbalimbali. Taarifa zitakazokusanywa ni pamoja na jina la shughuli, eneo mahali ilipo shughuli hiyo, anwani ya posta, namba ya simu, shughuli kuu inayofanyika, hali ya umiliki, mwaka wa shughuli au ofisi kuanza kufanya kazi, mwezi na mwaka wa kusajiliwa shughuli au ofisi husika, idadi ya wafanyakazi kwa jinsia na jumla ya mapato ya mwaka. Aidha, taarifa hizi zinatumika kufanya uchambuzi wa kina wa kiuchumi kama kupima tija kwenye uzalishaji, kutathmini mwenendo wa uchumi na zitasaidia katika uandaaji wa sera kwa kutumia taarifa sahihi na maamuzi sahihi. Utafiti huu unafanyika katika mikoa yote 26 ya Tanzania Bara kwa kipindi cha siku 60 na umeanza tarehe 5 Novemba 2023.